Uko hapa? Kwa hiyo mnanyimwa fursa za uchumi ili mtawaliwe kirahisi, mnyanyaswe kirahisi, mpigwe, mdharauliwe. Lakini pia ukiwa na vishughuli vyako, kawa na vihela, unajipunguzia msongo wa mawazo. Unaweza kuona wamama wengi mna msongo wa mawazo, sio kwamba mnaumwa hela. Kila siku unageuka unakuwa na pepo la usengenyaji. Yaani ukiona mwenzio amesuka nywele, anavyojiona nywele ni za gharama sawa, lakini kichwa chake sasa, kichwa chake kama kichwa chake kimo kama papai, ni cha kwake. Kwani amesuka cha kwako? Amejipulizia perfume, anataka tuntue tunanusa. Bana pua kama huwezi kunusa, lakini hawezi kujinyima perfume yake kwa sababu ya ushamba wako. Mimi unakuwa msengenyaji, msemaji watu vibaya. Ndio wale wengine akiona mwenzake amevaa nguo nzuri utasikia hizo za kuzimu. Wewe aliyekwambia mbinguni wanavaa mitumba nani? Nani alikwambia mbinguni ndio wa kuvaa vitu vibaya vibaya? Nani? Mwana wa Mungu ukiwa na hela piga pamba. Piga pamba nzuri, pendeza. Vaa tu vitenge twako uwe smart. Ha, unavaa kama unamaliza msiba. Alafu unafikiria hiyo ndio utakuwa wa kiroho. Hapana. Usafi ni muhimu. Oga vizuri, vaa vizuri, paka mafuta vizuri. Hii ni body line waachie wazee ambao ngozi zimekakamaa. Wewe paka mafuta vizuri. Hey. Halo? Unachukia? Msifie jirani yako, mwambie umependeza, uko vizuri, uko sawa, umevaa kagauni kazuri kamekutoa, kagauni ka kitenge kako sawa, na kagauni special kako sawa, viatu vyako sijaviona, nyanyua mguu nione. Msifie sendo, msifie nini. Lazima tuupepee ufalme wa Mungu hata kwenye usafi. Tusitukanishe Ukristo. Yaani watu wasifikirie kuokoka ni kuwa kichafu kichafu hivi, ni kuwa mtu. Hapana. Gombea vazi ya Yesu lilikuwa smart. Asike gombea maraporapo. Halo? Uko hapa? Wamama tunaelewana? Kwa hiyo fanya namna yoyote mshawishi mume wako akuruhusu kufanya kazi, akuruhusu kufanya biashara. Anza naye polepole, usimshitue, ili awe anaanza kuona uaminifu wako unapoenda kuuza mandazi unarudi, uaminifu wako unapoenda nana unarudi, uaminifu wako mwisho atakuruhusu mpaka Kariakoo, mwisho mpaka Dubai, mwisho mpaka China, kwa sababu anajua kumbe ananisaidia, kumbe anafanya vitu. Kwa sababu wako wamama na hao wengine ambao yani mpaka na kuvunja moyo, unampa mtaji, jioni amesuka nywele, unamuuliza, unasema si zile hizi si nilikupa za mtaji. Hey, sasa wale wanasuka nywele mimi nawaangalia tu. Hey, mimi sio mjane bwana, niko na mume. Alafu kesho unaniambia mtaji umeisha. Umeishia wapi? Kwenye nywele, kwenye mawigi. Unapotafuta hela wakati mwingine jinyime vitu fulani. Sema kamtaji kangu kakisogea na mimi mtaniona. Wakikulingishana viatu vyeupe waambie kwanza viatu vyeupe vinatengeneza vigimbi. Mimi sivipendi. Wakila nyama sana unasema nyama sana nayo inatengeneza sukari. Mimi sukuma ndio dawa ya corona. Unajifariji. Ukipika dagaa unasema dagaa inaimarisha mifupa, ina madini, ina nini, unajifariji. Kumbe unataka kamtaji kakue kidogo. Wanaokula mayai unasema mimi mayai hiyo sio mizuri sana. Hiyo minyama ni sausage sio sawa. Unakula muhogo changu, unajifariji kamtaji kakue. Kakikua, ukipata mtaji mzuri sasa umeshaongezeka, ndio unaanza kusema hey, sukuma nilikupenda wakati ule, sasa nimekupa jina jipya, utaitwa kamboga ka pembeni. Hii naye kamtaji kamekuwa kamtaji yako ako umekopa kwenye vikoba, ako ako unaenda kusukia nywele, ako ako unaenda kununua mawigi, ako ako unaenda kujipambia, ako ako unashinda nako saluni. Ndio mwisho unaanza kusema Pesa za mikopo zina mashetani. Kichwa chako ndio kina mashetani, sio pesa za mikopo. Kichwa chako ndio kina mashetani.